Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bunge limesema linasubiri hukumu iliyotolewa na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam dhidi ya wabunge wanane wa viti maalum wa vyama vya wananchi CUF, kisha litatathmini na kutangaza kwa umma hatua za kuchukua. Kauli ya bunge imekuja baada ya mahakama hiyo kuzuia wabunge hao na madiwani wawili wa viti maalum kujadiliwa na kuvuliwa wanachama hadi uamuzi wa kesi yao ya msingi utakapotolewa. Uamuzi huo ulitolewa juzi na Jaji Lugano Mwandambo kutokana na maombi yaliyofunguliwa na waliokuwa wabunge wanane na madiwani wawili wa viti maalum. Katibu wa bunge Stephen Kagaigai amesema wanasubiri hukumu ya mahakama iwafikie ndipo wajue hatua za kuchukua. Kwa upande wake, katibu mkuu wa CUF Magdalena Sakaya amesema hukumu hiyo iliyotolewa haina athari yoyote dhidi ya uamuzi wa awali uliotolewa na vikao vya chama hicho. Sakaya amesema hukumu hiyo ingekuwa na athari kama ingetaka vikao vya chama vilivyoamua wanachama wa bunge wao virudiwe. Wabunge na madiwani waliofukuzwa wanachama wa CUF ni Miza Bakari Haji, Saverina Silvanus Mwijage, Salma Muhammedi Mwasa, Raisa Abdalla Musa, Riziki Sahir Ngwari, Hadija Salum Ali Akasim, Halima Ali Muhammad, Saumu Heri Sakala na madiwani wa viti maalum ambao ni Elizabeth Alatanga Magwaja na Laila Hussein Madibi, huku nafasi zao zikijazwa na Rukia Ahmed Kasim, Shamsia Azizi Mtamba, Kiza Hussein Mayeye, Zainabu Mndolwa Amir, Hindu Hamis Mwenda, Sonia Jumaa Magogo, Alifrida Apolinari Mahigi, Nuru Awadh Bafadhil, ambao mwenyekiti wa chama hicho aliyetambuliwa na ofisi ya vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba alipeleka majina yao Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.